Kwa hii mada ya Gachagua.
Sauti.
Mr. Gachagua, wewe ulisema Raila alienda mahali hakufaa kuenda, mara sijui aliingia gate yenye ulitengea mapresident. Hiyo ni kweli, lakini kuna kitu inaonekana hujaelewa Kenya hii. Wewe kwani ulikuwa wapi Raila akijiapisha? Wewe Gachagua, kuna kitu mbaya na wewe, sababu Raila alijiapisha ukiwa hapa Kenya kama president na bado hajai toka kwa hiyo kiti. Sasa yeye makosa yenye alifanya mimi sijaona. Aliingia mahali anafaa kuingia. Kitu ya pili, wewe ndio ulisalimia Raila akiingia na ukamwonyesha mahali atakaa. Kwani hukumuona umwambie umekosea kuingia na hii mlango? Unaenda mpaka Kericho ndio uone Raila aliingia kwa ile gate. Kwa nini Raila anaingia ukimsalimia huku mwambia wewe rudi nyuma, haufai kuingia hapa? Baba, mimi nakuomba kitu moja, kitu moja tu, Raila Amolo Odinga, tupee tu nafasi kidogo tu, tuonyeshe huyu Gachagua vile anafaa kuishi kwa hii nchi, sababu ako na madharau mingi sana, ajui wewe ni nani, na akitaka vizuri aulize Ruto, akuambie, amwambie wewe ni nani Kenya hii. Na kama utatupea ruhusa, tutafanya tu maandamano kidogo tu kwa geti yake pale Mathira. Siku moja tu tufanye maandamano hapo kwa geti, ajue wewe ni nani, kwa sababu ako na shida. Gachagua, heshimu Raila. Na tutakuambia tafadhali, tutakulazimisha, na kama hutasikia tutakuonyesha njia. Kwa wale marebels, tuheshimiane tafadhali.
Kwani imekataa? Hauna
Kama mumeona mumetosha,
Oi.
akina Jalango, kama mumetosha kiti, wekeni signature, mseme mmetoka ODM, muende kwa hiyo chama yenye mnataka, iwe ni UDA, iwe ni Ford Kenya, iwe ni chama gani ile mtatenga. Hata mkitaka kutengeneza yenu mtengeneze, tuonane pale kwa debe, tuone nyinyi ni akina nani. Hapo tutaheshimiana. Lakini hii kupiga mdomo, kupiga kifua, ati hata niende na chama gani bado nitarudi, jaribu uone kama wewe ni mwanaume. Wewe omba Mungu sana hizi miaka 5 ishe, kama uko pale, ukue tu pale kama ghost worker ni sawa, lakini kitu ikifanyika saa hii mnarudi kwa debe, my friends, you are gone.